Sasa mimi kama wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani, mara baada ya Ostaz Juma kuweza kuposti video ambayo pia ni kama amezungumzia jinsi gani ambavyo Harmonize alivyotoa wimbo wake mpya wa X, na wimbo ambao kiukweli umeweza kuacha maswali mengi sana, why Harmonize ameweza kumzungumzia X mule. Na kuna upande fulani hivi Harmonize anasema kwamba nani kasema ex wangu anaenjoy, nani kasema ex wangu anapata raha. Sasa watu wakataka kujua, je, ni ex gani wa Harmonize anapata raha? Nani kasema ex wa Harmonize anaenjoy? Sasa yeye mwenyewe Harmonize anadhani kwamba ex wake aenjoy, lakini watu wanaamini kwamba ex wake anaenjoy na ex wake anapata raha. Sasa Ostaz Juma ni miongoni mwa watu wa karibu sana wa Harmonize, aliweza kuzungumzia hili sakata kuhusiana na ex wa Harmonize. Sasa mimi nikasema ngoja nimpigie simu niende naye hewani Ostaz Juma na Msoma atueleze namna gani ambavyo alivyopokea huu wimbo wa Harmonize na ex ambaye Harmonize anamzungumzia katika wimbo wake ni ex gani. Sasa ngoja nimpigie Ostaz Juma tuweze kujua Ostaz Juma na yeye ameweza kuelewa kile ambacho Harmonize amekisema. Yes, Ostaz Juma anapatikana. Ostaz, Ostaz, asalamu alaikum.
Hello. Wa alaikum salam. Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah, khairi.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Bwana Ostaz Juma bwana, nimechukua time yako kwa sababu wewe ni mtu wa karibu sana wa Harmonize na nataka kufahamu kuhusiana na wimbo mpya wa Harmonize. Je, kwanza umeupokeaje? Ukiwa kama rafiki wa Harmonize, wimbo wa Ex wa Harmonize umeupokeaje?
Ni wimbo mzuri sana. Harmonize hajawahi kubahatisha katika uimbaji wake, na Harmonize hajawahi kuwa ngoma mbovu kama mnavyomfahamu Harmonize. Na huu mwaka wa 2025 ndo umeanza, ndo anaanza kuachia mawe namna hiyo.
Mwaka 2025 umeanza, Harmonize anachia mawe ya namna hiyo.
Ni wimbo mzuri sana na Watanzania wameupokea vizuri. Na kila mahali mimi nausikia watu yaani kila mahali nasikia wimbo wa Harmonize wa X, wimbo mpya. Kwa hiyo ni wimbo ambao umepokea vizuri sana kusema kweli hapa Tanzania na nje ya Tanzania.
Hivi nani kasema ex wa Harmonize ana enjoy?
Nani?
Nani kasema ex wa Harmonize ana enjoy? Maana Harmonize katika wimbo wake amemzungumzia kwamba anauliza nani kasema ex wake ana enjoy?
Hilo ni swali anauliza kwamba kuonyesha kwamba usimuone mtu ana enjoy anakula bata, yuko ndani ya ndege, labda anasafiri na Dubai, anaenda wapi, anakula good time, anapata mvinyo, ukaona kama ana enjoy. Anaweza kuwa na stress ya mapenzi ya kumwaza Harmonize anytime, kwa maana amwaza Harmonize masaa yote, muda wote amwaza. Kwa hiyo usimuone vile anavyoishi, anavyosafiri, anavyokunywa vinywaji, anavyoenda kwenye klabu ama sehemu mbalimbali akifurahia, ukafikiri enjoy. Lakini ndani ya moyo wake amwaza Harmonize tu. Harmonize ni mwanamke yote akiwa naye, akiachana naye anajuta. Mwanamke anajuta kwa nini ameachana na Harmonize.
Mwanamke yote akiachana na Harmonize anajuta.
Lazima ajute, maana mapenzi anayopewa na mahaba anayopewa na bata anazopewa ni Harmonize huwa habahatishi bwana.
Lakini kuna mstari ambao
Harmonize huwa habahatishi, ndio maana Harmonize akaimba, ndio maana akaimba kwamba ni nani kasema ex wangu ana enjoy. Ina maana ex yeyote anayetena na Harmonize kula na kuwa anapata tabu, hawezi enjoy tena. Hakuna kuenjoy tena kwa
Sasa hapa lakini pia kuna mstari ambao Harmonize alisema kwamba nikimuona analewa namuelewa, anajiona kachelewa eji go. Ni moja kwa moja watu wanapigia mstari kwamba ni bibi yake na Amara, namzungumzia mama yake na Paula hapa. Ni kama Harmonize kamdedicate hapa.
Huyo huyo. Na sio bibi yake Mara tu, ni bibi yetu sisi pia. Ni sio bibi yake Mara, umesema Mara, mtoto anaitwa Mara.
Mjukuu wake anaitwa Amara bwana.
Amara, sio kwamba anamjukuu, hata sisi pia anaweza kuwa bibi yetu, ni sawa sawa. Kwani ni mtu ambaye ni mkubwa na ana heshima kubwa hapa nchini Tanzania, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo tunamheshimu, ni mtu mkubwa.
Lakini kwa upande mwingine Harmonize anasema kwamba akimuona analewa ex wake basi naye pia anamuelewa.
Yes, ndio anamuelewa kwamba huyu anaona kama alichelewa.
Okay.
Unapata maisha haya.
Lakini kuna upande mwingine
Ina maana mtu akishakuwa mtu mzima, pia mtu akishakuwa mtu mzima, mtu akishakuwa mtu mzima huwa anapunguza baadhi ya mastarehe.
Mtu mzima
huwa anapunguza baadhi ya starehe.
Ukimwona mtu mzima
Sasa ukiona mtu mzima, yani mtu mzima akishakuwa mtu mzima huwa anapunguza baadhi ya starehe. Sasa ukimuona mtu mzima anaendekeza starehe, analewa, anafanya nini, basi jua ana mastress mengi, huyo si kwamba anaenjoy.
Ah. Sasa hapo Ustazi umetufungulia kitu.
Huyo si kwamba anaenjoy.
Kwa maana hiyo ex wetu aenjoy anaumia.
Anakuwa anaumia kwa anajaribu kunywa mapombe, yaani ndio maana mnaweza sema nani kasema ex wangu anaenjoy. Kwa chochote unachokiona kwa ex wa Harmonize akijifanya kula bata pale hali bata anaumia tu. Hakuna kuenjoy. Bata ashapewa na Harmonize na hazitajirudia.
Bata alishapewa na Harmonize na hazito
Hilo bata halitojirudia
kamwe, abadan aslan, si ndio?
Yeah. Harmonize msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Burna Boy ajipange. Harmonize ndo msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy.
Baada ya Burna Boy.
Yeah. Anafuata Harmonize kwa Afrika. Lakini pia Burna Boy pia ajipange kwa moto alokuwa nao Harmonize, moto alokuwa nao Harmonize, Harmonize Burna Boy pia ajipange.
Kwa moto alikuwa nao Harmonize sasa hivi Burna Boy ajipange haswa kwa mujibu wa Ustaz Juma, si ndio?
Burna Boy ajipange.
Lakini
Yeah. Sio kwa mujibu wa Ustaz Juma, ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo hivi ndo ilivyo. Okay bwana Ustaz Juma, kabla sijaachana na wewe kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Unajua ukimzungumzia ex, lakini lazima ulinde pia mahusiano yako mapya. So far naamini kwa moja kwa moja Harmonize yupo na Abigail Chams. Sasa huoni kama vile Harmonize anamzungumzia sana ex wake, haitoweza kumuumiza mpenzi wake mpya sasa hivi Abigail Chams?
Mpenzi wake ni msanii, ni mwanamuziki. Na anajua mume wake, bwana wake, mwanaume wake ni msanii, ni mwanamuziki. Kwa hiyo ni mambo ya kazi. Kwa hiyo Abigail hawezi kumind kwa vitu vinavyohusiana mambo ya kazi hata siku moja. Angekuwa ni mwanamke tu, mwanamke tu ange mind. Lakini mwanamke kama huyu ambaye ni msanii, mwanamuziki, tena ni mwanamuziki mkubwa, hawezi ingilia mambo ya kazi, wala hawezi wala kushtuka, hawezi kushtuka hata kidogo.
Bwana Ostaz, nashukuru kwa time yako mzee wangu.
Asante sana.
Kila la heri bwana.